Biashara zimetatizika kwenye mpaka wa Kenya na Uganda mjini Busia hii leo. Hii ni baada ya wafanyabiashara wa samaki kuandamana na kufunga lango kuu la kuingia mpakani, wakidai bidhaa haramu zinapitishwa kwenye mifuko ya kubebea samaki, hali wanayodai imechangia biashara zao kuzorota. Kate Silale ana kina cha taarifa hii.
Hali haikuwa ya kawaida hii leo mjini Busia, kwani ilikuwa vuta ni kuvute baina ya maafisa wa polisi na wafanyibiashara wenye hasira. Hii ni baada ya wafanyibiashara wa samaki kuandamana wakilalamikia uigizaji wa bidhaa haramu masokoni, hali hii ikiwapelekea hata kufunga lango kuu la kuingia mpakani. Mwenyekiti wa wafanyibiashara hawa Francis Akech amedai kuna baadhi ya bidhaa haramu ambazo zinasafirishwa kutumia mifuko za kubebea samaki ikiwemo karatasi za plastiki zilizopigwa marufuku humu nchini.
Jana kwa ile crackdown ya mabuses ndio imefanya tukagundua kuna vitu mbaya inapita ndani ya samaki ili watuharibie kazi yetu. Kwa hivyo sisi kama wafanya biashara tumesema ya kwamba samaki yote ambayo inakuwa inapita kwa cross the border iwe inspected kwanza. Jana tulipata samaki ambayo walikuwa wanasema ni samaki na sio samaki. Wakati tulikuwa tuna inspect tukapata ni polythene papers ambazo zilipigwa marufuku.
Aidha, wafanyibiashara hawa wamewataka maafisa wanaoisimamia idara ya samaki mipakani kufanya ukaguzi wa samaki unaotoka taifa jirani la Uganda, wakidai baadhi ya maafisa wa mpakani wamezembea katika ukaguzi, hali inayowapa walanguzi mwanya wa kupitisha bidhaa hizi haramu.
Kuje mahali pamoja na wa inspect, waangalie ni samaki gani zinaenda Nairobi. Kwa nini sisi tukilalamika sisi wa Kenya hawataki kusikia maneno yetu?
Wamedai swala la walanguzi kutumia mifuko ya kubebea samaki kupitisha bidhaa haramu limekuwa likiendelea kwa muda sasa na hakuna hatua zinazochukuliwa, hali inayowapelekea kuandamana wakidai swala hili huenda likawaharibia wafanyabiashara halali biashara yao.
Sio mara ya kwanza, hata tulianza hivi tulipata pombe ya majuala ya kwanza wakafunika. Jana tulipata majuala.
Hali hii iliwalazimu maafisa wa polisi kuingilia kati na kuwatawanya waandamanaji hao ili kurejesha hali la kawaida mpakani. Kate Silale, KUTV.